Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa habari zetu na kwa habari tulizonazo kutoka katika benchi la ufundi la Yanga. Habari ambazo hazijavuja ni kwamba idadi ya wachezaji aliyopewa Mwinyi, kocha Mwinyi Zahera wa Yanga, kwamba alipewa fungu kwa ajili ya wachezaji watatu na mpaka saizi anaelekea kukamilisha dili la wachezaji wawili, ukiachana na Walter Bwalya kutoka Zambia, kuna mchezaji mwingine kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama wengi mnamfahamu, anacheza katika timu ya AS Vita. Huyu mchezaji anaitwa Ngoma, na ukiangalia ni miongoni mwa wachezaji washambuliaji wakali walioweza kuichachafya kambi ngome ya ulinzi ya klabu ya Simba na kusababisha dhahama kubwa hasa katika mchezo wa magoli 5-0 ambayo Simba ilipigwa katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia na Dar es Salaam Tanzania, ambapo Simba iliibuka na ushindi finyu dhidi ya AS Vita. Mchezaji huyo amesema kwamba yeye lengo lake ni kucheza timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kocha wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kocha msaidizi ni Mwinyi Zahera. Hivyo anaona akiwa karibu na Mwinyi Zahera anaweza akapewa nafasi kubwa sana ya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuliwakilisha taifa hilo kuelekea katika michuano mikubwa kabisa Afrika na duniani. Hivyo amesema yuko tayari kuja Yanga hata kwa bei ya chini au hata kucheza bure, lakini aweze kung'alisha kiwango chake, kwani lengo lake ni kucheza katika klabu za kimataifa na sio kucheza katika ligi za nyumbani au ligi za ndani. Hivyo basi yuko tayari kuja Yanga na kucheza na Yanga na hivyo kupeleka furaha kubwa na mafanikio na kuifanya Yanga iwe katika rekodi nzuri za kuwa na wachezaji wakali kutoka nchi mbalimbali duniani. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.